10 ambao atakuwa ni Simba Day kumwalika Gor Mahia. Nilifanya interview na mtangazaji kutoka Kenya anaita Wele Mhuzia. Aliniambia bwana si, Yanga wao nao wameenda Kenya pia kuialika timu ya Kenya ambayo ni Bandari ya Kenya, na Simba wameenda kuichukua Gor Mahia, nao wanaenda kucheza. Kwa hiyo timu za Kenya ndio zitacheza na timu za Tanzania kwenye siku zao, Simba na Yanga. Kwanza Simba wameenda kuchukua chaguo sahihi sana kwa Gor Mahia kwenda kucheza na Simba. Gor Mahia kwenye msimamo wa ligi ya Kenya, mabingwa walikuwa ni Polisi, sawa? Etienne Ndayiragije ambaye alishawahi kufundisha hapa kwa kocha wa timu ya taifa pia ndo aliyekuwa anaifundisha ile Polisi ya Kenya, ndio ambao ni mabingwa wa Kenya. Anayefuata ni Gor Mahia ambaye ni mshindi wa pili. Simba hapa ni mshindi wa pili. Kwa hiyo wanaenda kukutana wenye level zinazofanana kwa ukubwa. Lakini kwa upande wa Yanga hujaniuliza swala la Yanga, lakini nataka nigusie tu. Yanga wao wanaenda kufanya tukio lao la Mwananchi, wanaenda kucheza na timu ambayo ilikuwa nafasi ya 8 kwenye msimamo wa ligi. Yaani kuna vitu viwili hapo. Yanga wameenda kuchukua yani timu ambayo haiwezi kuwa na ushindani. Simba ameenda kuchukua timu ambayo inaenda kuwapa ushindani. Kwa hiyo Simba kwenda kucheza na Gor Mahia ni sehemu sahihi ambayo itaweza kuwapa ile unaweza kusema quality ya ubora wa Simba halisia, lakini Yanga wataenda kujizuia kwenye kivuli cha timu ya kawaida, kwa sababu ukizungumzia Bandari huwezi kutofautisha na Mtibwa Sugar ambayo pia ilishawahi kushuka juzi ndio inapanda daraja au KMC. Kwa hiyo Yanga ni kama anacheza na KMC. Simba anacheza na timu ambayo ni ya daraja la juu. Kwa ukizungumzia Kenya, ukizungumzia Gor au Gor Mahia unazungumzia ni timu kubwa. Kwa hiyo Simba wanaenda kucheza na timu kubwa ambayo naamini itaenda kuwapa kitu ambacho ni bora sana, kuangalia kikosi chao na vitu vingine kama hivyo. Lakini umeniulizia kuhusiana na swala la Nangu na Selemani Mwalimu pamoja na Yakubu Suleiman. Kwanza nianze na Selemani Mwalimu. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliprove kwamba ni wachezaji wazuri hata kabla hajasafiri kwenda kwa maana Morocco kucheza na Wydad Casablanca. Kuchezea ndani ya Wydad Casablanca. Ni mchezaji ambaye katika magoli 6 aliyofunga katika michezo 11. Ni mchezaji ambaye Simba na Yanga wote walikuwa wanamhitaji. Hapa namzungumzia Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu ni chaguo sahihi kuelekea kwenye timu kubwa kama Simba, na naamini ataenda kupata challenge kwa sababu Selemani Mwalimu anaingia Simba, anaenda kukutana na naweza kasema jini mkata shombo au jini wanasema jini makata. Hapa namzungumzia Jonathan Sowah. Huyu ni mchezaji ambaye ametoka Ghana, alishawahi kucheza na Yanga akiwa Medeama, na Yanga walikuwa wanamtamani, Simba walikuwa wanamtamani, yani Tanzania ilikuwa ni gumzo. Ameenda huko amezurula, we bado ana ubora wake, amejiunga na Singida Black Stars. Ameonyesha ubora ndani ya kipindi cha miezi 6 tu, ana magoli 13. Sawa, michezo 13. Ni wastani ambao dunia nzima ikimwona mchezaji kama anasema, huyu mchezaji mtu wa maana sana. Kwa hiyo Jonathan Sowah ataenda kumchallenge nani? Selemani Mwalimu Gomez. Sasa Gomez ana kazi ya kufanya. Psychological lazima awe fit. Sawa? Mentality lazima ikae vizuri kwa upande wake ili aweze kuendana na mazingira haya. Kutoka Wydad ni klabu kubwa zaidi ya Simba. Unapoletwa kwa mkopo Simba, ukijisahau psychological yako ikikuteka, sawa, inawezekana wewe ikakuangusha kabisa kwenye nini? Kwenye ubora wako. Kwa maana ipi? Kama atakuja huko akijiona ni star Selemani Mwalimu kutoka kwenye timu kubwa, anawezekana ana promoko kubwa sana. Lakini kama psychology yake ikimwambia kwamba sijafeli kule, nataka niwaonyeshe wale mimi ni bora, akajituma kwenye mazoezi, akajituma uwanjani, akapambana, akatengeneza psychology yake vizuri, atakuwa ni mchezaji ambaye ataenda kuwa surprise watu. Atarudi Wydad Casablanca au ataenda sehemu nyingine kwa heshima kubwa sana Selemani Mwalimu. Kwa hiyo naamini challenge ambayo atakutana nayo ni Sowah na najua pia Desa yupo pale Mkwala. Mkwala hawezi kuwa challenge sana kubwa, ingawa sio kumkatia tamaa, naye ana matukio yake. Na kwa upande wa Simba nauona ubingwa inawezekana wakaupata kwa urahisi, kwa sababu nao wamejizatiti vizuri hasa katika eneo la ushambuliaji. Lakini tukizungumzia kwenye usajili mwingine, tunamzungumzia Yakubu Suleiman, tunamzungumzia Nangu pia. Nangu Ni moja kati ya wachezaji ambao mimi binafsi naona anaweza akaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba kwenye nafasi ya ulinzi wa kati, kwa sababu wachezaji wengi ambao wako ndani ya Simba kwenye nafasi ile ni wachezaji ambao wanafanana tabia. Ukimzungumzia Kalama sawa, Shamo, tukimzungumzia pia beki wa kati Hamza, ni wachezaji ambao wanakosa ubora wa kukimbilia matukio kwa haraka sana, na Simba walikuwa wanakosa hivyo. Mfano kwa Yanga kuna mtu kama Jobu, ni mtu anakimbia haraka sana kwenye matukio.